Yes, hello hello, mambo vipi mdau? Dirisha la kuappeal tayari limeshafunguliwa na ukishaingia katika website yako uta click sehemu iliyoandikwa appeal. Baada ya kuclick sehemu iliyoandikwa appeal, itafunguka OLAMS, itakuletea appeal applicant details, kipengele cha kwanza ambacho kipengele hichi kitakuwa kina jina lako la kwanza, middle name pamoja na last name. Pia watakuwekea form 4 index namba yako, email yako itakuwepo hapo, namba yako ya simu pamoja na institution, yani chuo ambacho umechaguliwa. Alafu utaikiwa pia program of study, itawekwa postal address yako, region of birth, sehemu uliyozaliwa, district of birth, eneo pamoja na mkoa wa makazi pamoja na eneo la makazi kuanzia na kata pia. Then baada ya taarifa hiyo utakuletea kipengele cha pili ambacho kina appeal form na amekwambia not certified birth certificate is compulsory. Maana yake nini? Maana yake cheti cha kuzaliwa ni lazima, and all attachment must be certified by respective authorities. Na kila attachment utakayoweka kwenye taarifa yako hii hakikisha imethibitishwa na mamlaka husika. Hivyo kama utaatachi cheti cha ugonjwa uhakikishe kimethibitishwa na mamlaka inayohusika navyo. Kama utaatachi cheti cha let's say cheti cha TASAF, make sure wamesaini na imegongwa muhuri, kwa kila kitu kiwe kimesainiwa na mamlaka husika. Na sababu za kuapili wamekuwekea hapo, wewe utachagua moja baada ya nyingine. Mfano, sababu ya kwanza nakwambia insufficient loan amount, yani kiasi cha mkopo nilichopangiwa hakitoshi, utagusa hapo. Au utasema kusitishwa mkopo, kusitishiwa mkopo, yani mkopo wangu umesitishwa, loan has been cancelled, utagusa hapo. Au utasema loan allocated, yani sijapangiwa mkopo, utagusa hapo. Na kila sehemu unayogusa itakuwa inajipiga tiki kama unavyoona. Mfano mimi sasa niseme sijapangiwa mkopo, nikigusa inapiga tiki. Sababu nyingine ni kunyimwa mkopo, loan was denied, yani kwamba uliomba wakakunyima. Sasa hilo huwezi jua, unaweza ukagusa hapo kama upo kwenye hiyo issue. Unknown parents, kwamba wazazi wangu, yani sina wazazi, kitu kama hicho, utagusa hapo. Other reason, sababu zingine zingine, utagusa hapo. Kama miongoni mwa watu wenye sababu zingine utagusa. Sasa unavogusa huku chini pia kuna kitu kinabadilika. Ukigusa hapa kwenye other reasons, mwanzoni kabla ukigusa tu kwenye not allocated, wanakwambia chagua faili, choose file. Uta choose file, lakini pia please select your place of birth. Utachagua pia sehemu uliofanyaje, uliozaliwa, kama ni Tanzania bara au Tanzania visiwani. Chagua Tanzania bara, utaona nakwambia ingiza namba yako ya RITA. Kwa hiyo cheti cha kuzaliwa ni muhimu, na hapa tutaingiza tu namba ya RITA ambayo ni ya cheti cha kuzaliwa. Okay, naeleweka vizuri. Na hapa kwenye sababu zinginezo, ukichagua kwamba nina sababu zinginezo, ukigusa tu kwamba other reason, utaona huku chini wanakuongezea kipengele cha kuspecify other reason, elezea sababu nyingine ni ipi, na usisahau pia kufanyeje, kuattach. Kwa hiyo ukishazungumza kwamba sababu yangu labda familia yangu haina uwezo wa kunisomesha, basi make sure unakuja hapa kwenye file to attach, una attach file la sehemu, let's say la sehemu manake kama familia yako haina uwezo, tunategemea kwamba utakuwa umeenda kwa mwenyekiti akaverify uwezo wa kifamilia. Ndio maana mwanzoni nilikuwa nasema make sure unaandaa barua ya mwenyekiti kuelezea hali ya maisha ya familia yako. Kwa hiyo ukitoa sababu hiyo, maana yake itabidi uje uattach. Au kama una sababu ya kiugonjwa ambayo huku haijawekwa, ukishaitaja sababu hiyo utakuja pia ku attach. Sawa. Kwa hiyo pia kuna vitu vingine hapa vya kuchagua. I am disabled student, I mean disabled. Mwanafunzi ambaye ana dhaifu lolote utagusa, ukigusa atakuletea huku chini uweke hiyo form ya kuwa disabled, kuwa na tatizo. Au my secondary or diploma education was sponsored, kama ulizaminiwa kusomeshwa utagusa hapo. Ukigusa utahitaji attachment uje uweke kama kawaida. Sawa. Yes, aya, ukisema my mother is deceased, utalazimika, ukigusa hapo maana yake utalazimika kuja kuweka utakuja kujaza taarifa za mama yako.
Kama pia baba na kadhalika zote. Kwa hiyo unapokuwa unachagua sababu inakuomba na attachment kama nilivyowaambia. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote utaweka barua ya maombi, ni just kuchagua sababu ya wewe kuappeal, alafu utakuja kuweka attachment ya wewe kuappeal. Mimi nikichagua sababu ni kwamba my family is supported by TASAF. Nikigusa tu hapo, basi huku chini watataka kuweka TASAF membership number pamoja na select your name, uchague jina lako. Kwa hiyo vipengele vinakuwa kama hivyo. Na kingine cha kuzingatia ni kwamba popote utakapochagua kuna kitu kinaitwa attach your photo JPG file. Lazima uhakikishe unaweka picha yako hapo, na picha yako hiyo hakikisha inakidhi vigezo, yaani uhakikishe unaiedit hiyo picha unaiattach hapo. Ndugu zangu, nimewatengenezea video hii nikiwa na haraka, hata mazingira niliyopo kidogo kuna kelele kelele, kwa hiyo mtanisamehe. Lakini kikubwa ambacho nataka kuwaeleza pia ni kwamba kwa smartphone hiki kipengele cha appeal kimekuwa kinasumbua. Kwa hiyo kama hauna simu kubwa ambayo inaweza kuaccess, tafadhali nenda sehemu yoyote ambapo utapata access ya kompyuta ili uweze kufanyiwa hivi vitu. Lakini pia sio kila picha utaweza kuiattach kwenye photo. Lazima picha hiyo iwe na karakta zinazotakiwa. Kwanza iwe JPG file, lakini pia ukubwa wake wao wana limit ukubwa wa picha hiyo iwe ni 120 kwa 150. Kama sio mtaalamu wa kutumia kompyuta hautakuja kunielewa. Kwa hiyo nakusihi wewe ambaye ni changamoto kwako, tembelea katika internet cafe iliyo karibu na wewe, walau mtu wa internet akusaidie kuappeal. Kwa hiyo ndugu zanguni, habari ndio hiyo, na zoezi hili litafanyika kuanzia leo ikiwa dirisha limefunguliwa, lakini tunasubiri waraka mwingine utakaokuja kutueleza mwisho wa kuappeal ni lini. Hiyo ndio step by step namna ya kufanya ili uweze kuappeal. Kwa hiyo natumai mmenielewa vizuri. Kama una swali dondosha comment nami nitakujibu kwa wakati. Asante, mimi ni Teacher Sharaki, endelea kusubscribe channel hii ili tuendelee kuwa pamoja.